Jina langu ni Irene Goele, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano na uhusiano kwa umma kutoka Shirika la Umeme Tanzania TANESCO. Niko hapa kuwapa taarifa wateja wetu wa mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, kwa maana ya mikoa ya Mwanza, Simiyu, Mara, Geita, Kagera, Tabora, Shinyanga na Katavi kwamba zoezi la maboresho ya mfumo wa luku tunatarajia kulianza katika mikoa hiyo tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024. Ikumbuke kwamba zoezi hili tulianza kulifanya katika mkoa wa Kigoma na sasa ni awamu nyingine katika mikoa iliyopo kwenye kanda hizo. Na lengo la maboresho haya ni kwa mujibu wa viwango vya kimataifa vya usimamizi wa luku, lakini vile vile tunafanya maboresho haya kwa ajili ya kuongeza ufanisi na usalama wa mita za luku. Hivyo ningependa wateja wafahamu kwamba kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, atakaponunua umeme katika mikoa niliyoitaja atapokea token za luku katika makundi matatu ambayo yatakuwa kila kundi na tarakimu 20, jumla yake itakuwa ni tarakimu 60. Anachotakiwa kufanya mteja ni kuingiza kundi moja baada ya jingine. Ataingiza kundi la kwanza, ataingiza kundi la pili na ataingiza kundi la tatu ambalo litakuwa ni umeme wake alionunua. Makundi haya matatu, katika makundi mawili ya mwanzo yanawakilisha maboresho ambayo tunayasema, na kundi la mwisho ni kundi la umeme ambao mteja atakuwa amenunua. Zoezi hili litafanyika mara moja tu kwa mteja, na baada ya hapo mteja ataweza kuendelea kununua umeme wake na kupata tarakimu 20 kama ilivyo kawaida. Kwa hivyo zoezi ni la bure na wateja wasiwe na wasiwasi. Na iwapo wateja hawapo katika mikoa ambayo nimeitaja, kwa maana ya maeneo mengine yote nchini, tutaendelea kwenda kwa awamu na tunatarajia zoezi hili kukamilika tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka 2024. Hivyo wateja katika maeneo mengine wawe tu watulivu wakipokea elimu hii ambayo tunaendelea kuitoa kwa ajili ya kuwawezesha kufanya maboresho hayo. La muhimu na la msingi pia ni wakumbushe wateja ambao wanakuwa wamenunua umeme lakini wanakuwa hawajauingiza bado katika mita zao. Kabla ya kufanya maboresho haya kwa kuingiza zile token za luku, kwa maana ya kitchen tokens, waingize kwanza umeme wao alafu ndipo wafanye maboresho katika mita zao, kwa sababu bila kufanya hivyo watakuwa wameupoteza umeme wao. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi na la kuzingatia kwa wateja ambao wana umeme ambao bado hawajauingiza katika mikoa ambayo nimeitaja. Endapo itafika tarehe 24 ya mwezi wa 11 mwaka huu na bado utakuwa hujafanya maboresho, maana yake ni kwamba hautaweza kupata huduma ya umeme, kwa maana umeme utakaonunua utashindikana wewe kuingiza katika mita yako. Kwa hiyo zoezi hili ni la muhimu kukusaidia kukuepushia usumbufu, na kama nilivyosema ni kwa mujibu wa mamlaka ya usimamizi wa luku kimataifa.